Mimi nilikataa mambo ya Ruto kuja kutangatanga Western.
Kwani Western hii si Kenya? Inatakikana mtu akuwe na visa ndiye akuja hapa?
Kwa hawa watu wote hakuna mtu anajua Ruto. Mimi najua Ruto, nilimwandika kazi miaka 6.
Wale wanasumbuka na mimi kuja hapa wanasumbuka bure, kwa sababu mimi nitakuja na nitarudi tena na nitarudi tena, na rais akikuja sasa watafanya nini? Watakimbia.
Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji wa habari zetu, natumai mahali popote ulipo upo mzima na buheri wa afya. Karibu nikupashe. Naam, ikiwa ni tarehe 13 mwezi Disemba mwaka 2025, ni siku ambayo katika kihistoria itabaki kukumbukwa sana. Hii ni baada ya habari kupata kuvuja kuhusu kuaga kwake Mheshimiwa Shagalanga Jirongo ambaye alikuwa moja kati ya wake 9 youths ambao walipata kupigania haki kipindi kile cha Mzee Moi utawala wake. Naam, siku hii ilipata kuwa ni siku mbaya baada ya habari kuvuja baada ya MP kupata kuaga katika ajali ya barabarani. Ajali hiyo imepata kuthibitishwa na dereva wa Climax Coach ambaye amepata kusema hivi.
Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
Baada ya habari hizo alipata kuthibitisha kana kwamba MP alipata kuaga hapo kwa hapo, na ndipo baada ya madakika chache kupata kujua kana kwamba aliyeaga alikuwa ni Cyrus Jirongo. Na mwananchi wamepata kutuma risala za rambirambi, huku pia Rais William Samoei Ruto akipata kupend down message yake ya condolences kwa familia, ndugu na marafiki wake Shagalanga Jirongo. Na ikipata kukumbukwa kulikuwa na vita na rift ambayo ilikuwa imepata kwa pia baina yake Cyrus Jirongo na William Samoei Ruto baada ya Cyrus Jirongo kutoa habari zilizokuwa zikimlenga moja kwa moja William Samoei Ruto na kupata kuleta utata katika social media. Tazama habari hizi, pia usisahau kusubscribe.
Mimi nilikataa mambo ya Ruto kuja kutangatanga Western.
Kwani Western hii si Kenya? Inatakikana mtu akuwe na visa ndiye akuja hapa?
Kwa hawa watu wote hakuna mtu anajua Ruto. Mimi najua Ruto, nilimwandika kazi miaka 6.
Wale wanasumbuka na mimi kuja hapa wanasumbuka bure, kwa sababu mimi nitakuja na nitarudi tena na nitarudi tena, na rais akikuja sasa watafanya nini? Watakimbia.
Mimi naitwa Tirus Kamau Githinji.
Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi ninatoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam, akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa mlikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja, gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alipata majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyakanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jirongo. Pole.
Asante sana.
Unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yake ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga, na nilikwambia, I told you.
Ruto was Jirongo's junior at the Youth for KANU 92 lobby group that campaigned for President Moi's re-election at the time. The former Lugari lawmaker had claimed that Juma once slapped Ruto, and according to him, that was the genesis of a fallout between the two. Jirongo even likened Ruto to Cain, who out of jealous and bitterness killed his brother Abel in the biblical story.
Na Juma alitafuta na bidii, na mimi naamini ndugu yake Cain akasikia uchungu, kwa nini ndugu yangu amefika mahali amefika. Biashara ya kwanza Deputy President kufanya katika taifa hili ilikuwa kusupply t-shirts ya 1,200,000 LPO niliyompatia nikiwa kiongozi katika chama chetu cha siku hizo ambacho tulikuwa tunaita KANU.
Mimi sikatai, nilikuwa mtu yako ya mkono, lakini sasa unanikasirikia ya nini? Na sasa hii ni maneno ya Mungu ama namna gani jameni? Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikileta fujo kwa huyu jamaa ata ala?
As chairman of Youth for KANU 92, Jirongo was a flamboyant political player. The 500 shillings note was even nicknamed after him. According to the deputy president, his rising political star compared to Jirongo's dwindling political fortunes had triggered bitterness in the former Lugari lawmaker.
Umesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni. So, tujipange mzuri. Maneno itaendelea namna hiyo.
Ruto is eyeing the presidency in 2022 and has opted to back President Kenyatta's re-election bid next year. Francis Gachuri, Sunday Live.